Mombasa?
Mi natoka Mombasa. Mi ni Mdigo.
Ah, nimesikia Mdigo wa Bondei hao. Okay, karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Umeshatengeneza maamri? Eti maandazi wanaita maamri.
Kitambo.
Ndio piga simu saa hizi. Okay.
So poleni, poleni sana.
Okay, basi sisi tumepoa, TUMEULIWA KAMA NZIGE, lakini tumepoa na tuko tunajadili namna gani tena turudi tena.
Ah, Mungu tuko naye. Mungu tuko pamoja naye inshallah.
Hamna tabu ndugu zetu. Ndugu zetu wa Kimombasa. Wewe tutengenezee maamri tu siku ya maandamano. Maamri sijui ndio maamri 10 za Mungu, hata sielewi hayo maandazi kwa nini mliyaita hivyo. Anyway, tuachane na Mombasa.
Sa mpatie kaka hapa tuambie maneno mawili matatu.
Kuna nani Nabili anataka kujibu swali la
Mpatie mic.
nani? Swali namna gani maandamano wataya protect. Alafu baadaye mliopanda saizi nitawapa muda. Acha maana lisije likasahaulika swali. Karibu Nabil.
Ah, sawa.
Yeah. Sasa nadhani kama hili suala nimelijibu mara mbili, kama niko sahihi inaweza nikawa nimekosea, lakini nadhani kama nimelijibu mara mbili. Lakini kwa nilivyomfahamu kaka yetu amesema kwamba hakuna haja ya kuyaita haya mashirika, ni bora tuingie tu wenyewe ndio sijui kakusudia nini, lakini kama anataka ndugu zetu wawe salama, tukiingia tena wenyewe, nimetoa mfano ni sawa sawa na Majimaji War. Aende akasome kitu inaitwa Majimaji War. Kuna watu miaka nyuma waliaminishwa kuna maji ukijipaka unaweza ukaingia kwenye vita ukapigwa risasi sikuingie, na wakauliwa wote hawa. Kitendo cha kuyaalika haya mashirika haya ni kama shield, ni kama ngao yetu na kwa usalama wetu. Hili swala nimelijibu mara mingi na nisingetaka kurudi tena in detail kwa sababu naweza sasa nikaongea vitu visifanane na vya mwanzo na watu waliokuwa mwanzo nikawapotosha. Lakini nahisi ni bora tungempa mtu hapa aliokuweko mwanzo akachambua ama akasherehesha. Kwa hili jambo nisiliongee sana mimi tena kwa vile nimelijibu sana.
Bwana Ngosha angekuwepo angelijibu vizuri. Mimi naweza nikalijibu, lakini kwa yale mashirika kidogo siyaelewi kuyafafanua fafanua kwa kirefu. Anyway, tumpandishe mtu ambaye anaweza akajibu vizuri, ambaye alielewa lile somo apande. Mimi nimelielewa, lakini kuyafafanua kwa kirefu hayo mashirika sielewi. Ambaye alielewa vizuri lile somo, mashirika gani atatu protect wakati wa maandamano. Na mimi najua Red Cross lilitajwa, sijui lile la wakimbizi. Sasa kuyaelezea elezea kwa kirefu sielewi. Nisiwe muongo. Kwa hiyo ambaye alielewa lile somo anaweza akapanda. Nadhani Ngosha alikuwa ameelewa vizuri, au kama kuna mtu juu hapo anaweza akaelezea alielewa vizuri, anaweza akafungua mic.
Au otherwise
Mwanaharakati ulielewa?
Kwa kifupi tu,
okay. Endelea.
kwa kifupi tu mimi nataka niongee
Kwa jinsi ambavyo nimeelewa
Basi zimeni
kwa kifupi.
mimi.
mic. Maisha anataka nini?
Kwa kifupi tu, hayo mashirika ambayo ameyataja kaka Nabil, maana yake kwamba ni mashirika ya kimataifa, yani hayana mipaka. Unaona? Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu ukiangalia hayo mashirika mengi, hata vita inapotokea, kwa mfano Red Cross, ni mashirika ambayo yanakuwa yana intervene, yanaenda kutoa misaada, yanaenda kusaidia watu na nini. Na kwa uelewa wangu nani za kimataifa haziruhusu wao kuyafanya kitu chochote. Unaona? Kwa hiyo hayana, yani serikali hizi za kwetu hazina mamlaka yoyote ya kuweza kuyafanya kitu chochote.
Kwa hiyo ni mashirika ambayo hayana mipaka, sijui nisemeje, nielezee kwa namna gani. Yaani kiufupi tu ndio hivyo. Kwa hiyo naweza nikaachia mtu mwingine akanani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naomba.
Mimi naona hili swala tuliache, linajibika vizuri. Na ndio maana hata mjibuji ameona kama vile sasa inakuwa ni usumbufu. Ni hivi, tunaandamana lakini tunakuwa na protect. Kuna watu wa kutulinda na wale watakaa mbele ya maandamano. Na akasema inaweza ikawekwa gari kabisa, gari inakaa pale mbele, kama ni gari la shirika la wakimbizi duniani, kama ni la Red Cross, yanakaa mbele ya maandamano yetu, na sisi tukiwa tumeshika zile bendera. Hii itapush tufike kwenye malengo yetu. Yatakuwa ni amani, of course, tutakuwa tuvae t-shirt, tutashika bendera za nchi yetu. In Europe hii kitu ni ya kawaida. Sasa kwa Afrika ni kitu cha ambayo viongozi huwa ni waoga. Viongozi wa kizungu wa nini wa Kiafrika ni waoga kwa sababu ni wezi, ni majambazi. Yanaogopa kutolewa madarakani, sio kwamba yanaogopa kuondoka, wanaogopa kufungwa. Hakuna kiongozi wa Kiafrika apendi kuachia madaraka, wanapenda kuachia, lakini wanajiuliza, je, niliwatendea vizuri hawa? Hasa akishakuja, lakini niliua wengi, lakini niliiba, siku moja nikaaibishwa kabisa na tiketi na risiti zilionyeshwa. Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo anaona nikitoka hapa nakufa. Ndio maana wanajiwekea mangao, wanajisimika kabisa. Mmesikia kauli aliyosema Nabil kwamba kiongozi, hebu azime mic aliyewasha mic. Ndio maana alisema kwamba Nabil alisema kwamba Rais Samia alipotamka maneno kwamba nitailinda serikali yangu kwa aina yoyote ile, akafafanua kiintelijensia, ile lugha tayari ni mbovu kwa kiongozi ambaye anaongoza watu wake kwa amani. Akishasema hivyo atailinda kwa nguvu yoyote ile. Ina maana akishindwa ya amani atashindwa, ya mwisho ndo kama hivyo alivyokuja kutufumua fumua ubongo na matumbo. Kwa mfano, mtangazaji wa Clouds alipigwa ya tumbo, alivyogeuka anarudi anataka aingie ndani kwake, wakamlima ya tako. Hebu fikiria, huyo ni mwana CCM na alikuwa ametoka kutiki. Huyo ni CCM na alikuwa ametoka kutiki. Nadhani mmeelewa hapo. Kwa hiyo naona hili la kuprotect mimi naona liko vizuri, labda tu kwa sababu tumesema tutashirikisha na wengine, Maria, wakina Mange, wakina nani, likikubalika wazo na wenyewe ni wataalamu of course. Tushukuru tumempata mtu msomi. Yaani huyu Abil ni kina Baba Levo 47. Abil ni kina Babtale 708. Yaani Babutale 708 ndio unapata kichwa cha Abil. Wakina Baba Levo labda 304. Yaani hii nchi yetu inaongozwa na mabumunda ambao sijapata kuona, mabumunda yasiyokuwa na sukari, yanaenda kukutungia sheria, bumunda lisilokuwa na sukari. Baba Levo hajui hata ile kwamba mihimili, hajui mihimili ile ya serikali, hajui. Libabutale nalo liliulizwa, wewe katika miaka 64 sijui mmeifanyia nini CCM katika miaka 64 mmewafanyia nini wananchi? Mmewafanyia nini wananchi nyie katika miaka 64 kama chama cha CCM? Libabutale hilo eti lilibunge linaenda kupewa muhula wa pili. Cheke kwa mashine.